Habari zote za kitaa na maendeleo ya jamii. Niambie.
Sasa leo tutakuwa tunajifunza kuhusu BVR. BVR ni nini? BVR kirefu chake ni Biometric Voter Registration. Huu ni mfumo wa kielektroniki unaotumika kuandikisha wapiga kura. Huu mfumo una faida sana ukilinganisha na mifumo mingine iliyopita ambayo sio ya kielektroniki, kwa sababu kuna faida nyingi ambazo tunazipata katika mfumo huu ambao katika mfumo ule uliopita ambao sio wa kielektroniki hatuwezi kuzipata faida hizo. Faida hizo kubwa mbili ni kama ifuatavyo. Moja, kwanza tunaweza kuhifadhi kumbukumbu katika njia iliyo salama na sahihi zaidi, yani reliable and secure. Lakini pili, watu hawawezi kujiandikisha mara mbili mbili na kuepuka udanganyifu unaoweza kujitokeza kwa namna yoyote ile kutoka kwa mpiga kura anayeweza kujiandikisha. Kwa hivyo hizi ndizo faida tunazozipata katika mfumo huu wa biometric voter registration ambao ni mfumo wa We, umetoka wapi wewe?
Shikamoo mwalimu.
Maraba.
Samahani mwalimu, nilienda kuchukua kitambulisho changu cha kupiga kura.
Hizi za BVR. Ha. Haya, hebu tumsikilizeni Bwana Akili Ndefu atuhadithie jinsi ilivyokuwa huko kwenye BVR. Wewe Shobo nawe unasemaje?
Muongo, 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 hata hajapata. Mafoleni marefu hajapata, anatuongopea tu.
Hebu tueleze kwanza kuhusu hicho kitambulisho huko ulipokwenda. Ehe.
Jana nilienda kujiandikisha, kukawa na matatizo kidogo ya kiufundi.
Naam.
Nikarudi leo nimeenda kuchukua kitambulisho changu bila matatizo yoyote mwalimu.
Kitambulisho chenyewe kiko wapi? Hebu tukione.
Nimeumbuka shoga yangu. Kulopokea maneno ambayo asiyajui. Kumbe inawezekana jamani, tukajiandikisha na sisi tupate vitambulisho vyetu.
Haya, mpigeni makofi Bwana Akili Ndefu. Basi tunaendelea na somo letu la BVR.
Niambie.